Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa Zanzibar, Unguja, katika eneo la Vuga baina ya Global Hospital na Wizara ya Afya. Tuko hapa kwa ajili ya msaada juu ya ujenzi wa madrasa. Madrasa hii ipo si chini ya miaka 15 nyuma, lakini imekosekana mfadhili juu ya kutusaidia katika swala hili la ujenzi, na harakati za ujenzi zipo si chini ya miaka 10 kwamba madrasa inataka kujengwa, lakini imekuwa ikitokezea mambo ya hapa na pale ambayo yanayofanya madrasa kutokujengwa, kwa mfano kama vile kukosa fadhili na changamoto nyingine mbalimbali. Sasa tunaamua kulitoa swala hili kwa Waislamu wenzetu, kwa waumini wenzetu, wazazi, walezi pamoja na Waislamu wote kwa ujumla, kutusaidia jambo hili kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tunavyoona hapa, tuna plani tayari ambayo inayoonyesha kwamba tayari plani imeshawekwa, vibali vimeshapatikana, ruhusa ya kujenga imeshapatikana, lakini mfadhili bado hatujapata. Kwa maana hiyo, dhumuni ama lengo la kutoa video hii ndogo ni kwa sababu ya kutaka kusaidiwa kwa kutegemea radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tutakapojikita na kufanya kheri na kwa kufanya hili jambo kwa kutegemea radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah hatatuacha mkono fil hayati wa ba'da al-mamat, katika dunia vile vile pia katika vile vile tutakapokuwa hatuna tena uhai. Kwa maana Allah atatusaidia kwa njia moja au njia nyingine. Kwa hiyo ramani yetu kama inavyoonekana hii tayari imeshachorwa, na ramani yetu ni ujenzi wetu wa madrasa utakwenda kwa ghorofa mbili, ya kwanza na ya pili. Kwa maana hiyo iko tayari na kila kitu kipo tayari, lakini sasa tumekwama kwenye habari ya mfadhili. Kwa maana hiyo tunaomba kwa heshima na taadhima kwa Waislamu wote, yoyote ambaye atakayeiona video hii na litakayemgusa juu ya swala hili, basi tunaomba alifanye kwa kutegemea radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani